Kubwa niko na mkurugenzi kakangu Lusubilo Mkabibi, na huu ni mwendelezo tu wa kuangalia shule kupitia shule zetu ili kuhakikisha tunaziboresha ili vijana waweze kuwa na mazingira mazuri. Tumeshajenga madarasa 154, tumeongeza madarasa mengine 60, jumla 114, na sasa hapa tumeendelea kujenga kule Mbande, Semento Kisewe madarasa mengine 40, kwa ujumla yamefika 154, na hapa tunakarabati madarasa mengine 10 na kuongeza ofisi nyingine ya walimu. Ukiangalia ni zaidi ya madarasa 160 na kitu kunatengeneza na ofisi za walimu. Lengo ni kuboresha miundombinu ya walimu na pia wanafunzi katika wilaya yetu ya Temeke, kuhakikisha kwamba mbali na kupata elimu bila malipo watoto wa shule za msingi na sekondari, lakini wanakaa katika mazingira bora. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa kuhakikisha kwamba shule za msingi na sekondari zinakuwa na mazingira bora kwa ajili ya kusoma. Lakini kubwa ni kwamba tumezungumza na walimu pia kuambia kwamba yale makubaliano kati ya waziri wa elimu na waziri wa michezo Mheshimiwa Bashungwa na Mheshimiwa Profesa Ndalichako kwamba vile vipindi vya michezo wavitumie vizuri na elimu ya kujitegemea pia waitumie vizuri, kisha kwamba kwa EK watu waweze kuwa na uwezo wa kujitegemea wao wenyewe kwa shughuli za hapa shuleni, lakini wakati wa michezo pia wakae na waweze kuwepo katika vikundi mbalimbali vya kimichezo ili kuweza kuibua vipaji vyao wanapokuwa mbali na kupata na elimu hii formal, lakini wapate na elimu ya mambo haya ya sehemu ya ubunifu, yani michezo na mambo mengine. Kwa hiyo ni masuala ya msingi yaweze kuwepo katika shule zote za msingi na sekondari. Lakini pia tumezungumzia kampeni yetu ya Binti Shujaa ambayo tunamjenga mtoto wa kike kuweza kujiamini, kujua malengo yake ili aweze kutimiza ndoto yake, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatoa elimu bila malipo. Sasa mabinti wetu na wenyewe waweze kujielewa vizuri. Wanasema Binti Shujaa natimiza ndoto yangu, yani Binti Shujaa anatimiza ndoto zake. Tunawapa hiyo elimu kwa ujumla katika maeneo ambayo mkurugenzi anapita, mimi napita, maafisa elimu anapita na viongozi mbalimbali katika wilaya ya Temeke. Lengo ni kwamba kuinua kiwango chetu cha elimu katika wilaya yetu ya Temeke tuweze kuwa juu zaidi.
Tuko mmoja ya shule zetu katika manispaa ya Temeke, shule ya msingi Kilamba iko katika kata ya Charambe. Na leo tuko katika shule hii mmoja tunaangalia tunaongozana pamoja nami na Mheshimiwa DC Double G Godwin Gondwe kuja kuangalia shule yetu hapa. Ilikuwa imeharibika kidogo kwa maana ya sakafu hasa ndani. Na sisi kama manispaa ya Temeke tumesema tukiongozana pia na afisa elimu ametuelekeza akatuambia kuna shule ambayo ina shida huku, sasa tukaona tuje tuangalie. Na kweli tumeona kuna miundombinu ambayo ina shida kidogo, na tumeisha toa maelekezo kwa engineer, na engineer sasa wiki ijayo watamobilize hizi, kuanzia wiki ijayo hii kazi ifanyike ili watoto waweze kusoma mahali pazuri. Na watoto wengine wanakaa chini, na tumefikiria kwamba na hata madawati tutakapokuwa tunamaliza ukarabati na madawati yanaingia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru kwamba tumefika huku, lakini pia nichukue nafasi hii, walimu wangu wanafanya kazi nzuri sana, wanafundisha vizuri, na watoto tumekuta darasa la saba mpaka saa hizi saa 10, 11 bado darasa la saba wapo wanawafundisha. Wanafunzi wa darasa la saba katika shule hii wako 397. Of course ni wanafunzi wachache ukilinganisha na mikoani huko, ni shule kubwa sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tuko hapa na tunaendelea kwenye ukarabati huu. Kwa hiyo very soon tunaenda kukarabati haya madarasa yafanane na manispaa ya Temeke ili shule zetu ziweze kung'ara na watoto waende kusoma shule vizuri.
Kwa jina naitwa Lea Robert Masaba, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Kilamba tangu mwaka jana mwezi wa 8. Niko hapa shule na wanafunzi 4017, lakini na changamoto nyingi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu pamoja na Daktari Joseph Pombe Magufuli kwa kuwaleta hawa viongozi wa halmashauri, mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya. Ameahidi kutujengea madarasa 10 pamoja na ofisi za walimu. Pia namshukuru kwa kusema baada ya hatua hiyo atatutetea madawati kwa ajili ya watoto. Mimi ni shukrani zangu za dhati. Mwenyezi Mungu awabariki kwa Daktari Joseph Magufuli kwa kutujengea madarasa.